Ile kauli isemayo kwamba ujuzi hauzeeki ndicho kinachoonekana hapa ndani ya kata ya Makulu katika mtaa Msangalale. Tunakutana na mama huyu ambaye ni mwalimu kwa muda mrefu, lakini mara baada ya kustaafu talanta yake alikataa kabisa kutokufa. Tumpata nafasi ya kuzungumza naye, na kama unavyoona hawa ni wanafunzi ambao amekuwa akiwalea yeye mwenyewe kutoka katika umri wa chini mpaka kufikia katika kiwango cha elimu ya juu. Amekuwa akiwafundisha vijana mbalimbali ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa ni kama wanafufuka kutoka katika sehemu ambayo wengi wao walikuwa wamekata tamaa.
Kwa kipindi nilikuwa najifunza nakata tamaa, lakini mpaka sasa hivi ninapoendelea najua naenda vizuri.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na kijana wake mmoja ambaye ameeleza ni wapi alipotoka na hapa ni wapi alipofika.
Mwalimu mkuu alikuja darasani kuna siku akasema ambao hawajui kusoma na kuandika waje pale mbele. Mimi nikatoka nikamwambia mwalimu mkuu, mimi kusoma najua lakini kuandika ndio kunanisumbua. Mwalimu mkuu basi akasema kesho uje na mzazi. Nilivyorudi nyumbani nikamwambia mama, mama akaja. Kesho yake asubuhi alipofika akaongea na mwalimu mkuu, kumaliza tena akaenda nyumbani, akarudi kesho yake akaja, ndo akaja akaonana na mwalimu, ndo akaongea, nikawa najifunza taratibu. Na kipindi nilikuwa najifunza nakata tamaa, lakini mpaka sasa hivi ninapoendelea najua naenda vizuri. Sasa hivi naandika vizuri, ndio.
Mama huyu amepata nafasi ya kuzungumza nasi na hapa anatueleza changamoto mbalimbali anazokumbana nazo na kutupa historia ya wapi alipotoka mpaka hivi sasa.
Talanta ambayo Mungu amenijalia wapate elimu na wenyewe kwa kuwasaidia, maana wengine hawana uwezo wa kuwasaidia watoto. Tukiangalia kama mzazi wa huyo, mimi nawapigiaga tu simu, jamani, mlete yule mtoto tumsaidie. Wazazi wanasema hatuna hela, nikasema hela ni matokeo, mimi naomba tu ile mtoto wako mradi na yeye apate ambacho kinatakiwa katika dunia ya leo. Basi wazazi wananitumia tu hivyo hivyo, hata kama namba zao tukiwapa kuwapigia watasema sasa natuambiaga tu waleteni watoto niwafundishe, lakini wengine hawana uwezo wa kutoa hata kitu kidogo. Ni mwalimu mstaafu. Nilianza kufundisha shule tangu mwaka 1980 katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega. Nilianzia shule moja inayoitwa Lusu, shule ya msingi. Ndipo pale nilipoanza kazi kwa mara ya kwanza chini ya uongozi ya Mwalimu Sylvester Budogo. Halafu shule ya pili nilihamia shule ya msingi Mwangoye ambayo ipo pia wilaya ya Nzega, na pale nilikaa kama miaka 3, nikahamishwa tena nikaenda shule ya msingi Rububu, ndio yenyewe ipo wilaya ya Nzega kule kule. Kwa hiyo nilipotoka Rububu nilihamishwa nikaenda shule ya msingi Kitongo. Shule ya msingi Kitongo pale ndipo nimekaa kama miaka 3, nikahamia Ndala. Ndala sikukaa muda mrefu tena, nikarudishwa Nyasatu shule ya msingi. Pale ndipo nimekaa muda mrefu sana, kama miaka 21. Na ingawa utaratibu wa shule ilikuwa sio ukae muda mrefu shule moja, nilikaa pale kwa sababu nilikuwa na fani ambayo ilinifanya nisitoke pale wilayani. Walikuwa wananitegemea sana. Nilikuwa na fani ya uimbaji, nilikuwa naitwa ni mwalimu kwaya ya wilaya, maana nilikuwa hakuna mtu ambaye anaweza kunishinda pale. Hasa umitashumita nini wakiita, kwa kweli nilikuwa hata mambo mengine yakianzishwa, kwa mfano shule ya sekondari ya Nzega Day, baada ya nilitolewa pale shuleni, badala ya kuripoti shuleni nilikuwa naripoti wilayani ili kwa ajili ya kufundisha kwaya kwa ajili ya ufunguzi wa shule ya sekondari ya Nzega Day. Baada ya pale niliendelea kukaa pale. Kwa kweli hiyo fani imenifanya nikae sana shule moja kwa muda mrefu. Pia nilikuwa ni mwalimu wa kufundisha kwaya UMITASHUMITA, nimefanya sana hiyo kazi. Hata wakati wanafungua mgodi wa Lusu, wakati yupo Waziri Kigoda, mimi ndio niliyeteuliwa kuandaa kwaya kwa ajili ya ufunguzi wa Wa mgodi wa Rusu. Pia marais wanapokuja pale wilayani, mimi ndio nilikuwa mwandaaji wa nyimbo hizo. Mfano alikuwa anakuja marehemu Rais nani wa awamu ya tatu nani Mkapa, mimi nilikuwa na mara nyingi nilikuwa ndio mwandaaji wa kwaya katika wilaya ya Nzega. Kwa kweli kitu kilichonifanya ni staff na bado nina hamu ya kuendelea kufundisha au kufanya kazi ya ualimu ni kwa sababu ni kama talanta yangu ambayo Mungu amenijalia kuwa nayo. Kwa kweli napenda kutoa stadi kwa watoto ambao, stadi ya elimu kwa watoto ambao ni wazito katika kupokea nani hayo masomo, na kwa kweli napenda na wenyewe pia waweze kufaidika kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano ni Makulu shule ya msingi, kwa kweli nipo karibu nao sana, mara nyingi nipo nao, najitahidi sana kuwasaidia kwa swala kama hilo. Na Mungu amenijalia mtoto yeyote akiletwa awe hajui kusoma na kuandika, lakini najitahidi kuwatoa kwa muda wa mwezi mmoja tu, mtoto anakuwa ameshapendeza tayari. Nikitoa mfano, hebu leta daftari lako we. Huyu hapa anasoma darasa la 7, lakini sasa pia imekuwa kazi ngumu ya kuwa naona nilikabidhiwa, lakini na mwalimu mkuu nikamwambia mwalimu tusaidie, aliitwa mzazi kwamba wanione, unaona alivyokuwa anaandika. Lakini matokeo yake ndio nikaanza kuumba herufi taratibu taratibu. Kwa kweli ilikuwa kazi ngumu mpaka hatua hiyo, lakini nashukuru Mungu kulingana na jinsi ninavyojiamini mwenyewe sasa hivi. Kwa kweli ukiangalia hiyo hati aliyokuwa anaiandika sio ile ambayo anayo sasa hivi. Kwa kweli yuko vizuri sana huyu mtoto.
Mbali na hivyo, amepaza sauti kwa serikali kuweza kumsaidia walau darasa moja ambalo litaweza kumsaidia kutoa elimu bila gharama yoyote kwa vijana mbalimbali wasiojua kusoma wala kuandika.
Changamoto ninazopitia ni kwamba sina eneo maalum ya kuwaweka hawa watoto. Nafikiri ningekuwa na sehemu maalum ya kuwaweka hawa watoto wangekuwa wengi zaidi ya hapa, maana wazazi wengi wanapenda, lakini wengine nawaambia tu basi ngojeni kwanza, wakimaliza hawa pia nitawajulisha. Ningependa kusaidiwa kama nikipata darasa bora linaloongea itapendeza, alafu nipate zana na vifaa ambavyo vitaniwezesha kuwafundisha hawa watoto. Ni sawa, unajua hii kazi naipenda sana, kazi ya ualimu naipenda sana. Kwa kweli mara nyingi waga najidamka mapema, nafanya shughuli zangu binafsi. Baada ya shughuli binafsi nikimaliza, muda ambao nimepanga kuongea na hawa watoto au kuwasaidia unabaki wa watoto tu. Maana hata nilipokuwa bado nafundisha fresh nilikuwa napenda. Nilikuwa nikiingia darasani nilikuwa sipendi kutoka darasani. Paka wenzako wanakuambia, wewe kwa nini utokaki darasani? Ungekuwa unatoka huku unasema sasa nikikaa pale tutakalia mambo mengine. Bora huyu mtoto nimsaidie na yeye apate ambacho anacho. Maana nikiangalia faida ya elimu ni nzuri sana katika jamii akiipata.
Safari ya matumaini imejengwa na imani kubwa juu yake. Imani yake ni kuamini kuwatoa watoto hawa hapa na kuwapeleka katika elimu ya juu kwa wale wasiojua kusoma wala kuandika. Nite Peter Obogo wa Asheri Media.